Na kazi zangu mmeniitia nini?
Babu wenye kazi wa haya huko, wewe kila saa una kazi una kazi.
Yaani humu ndani humu kuna michezo humu.
Sio michezo, yani nena direct, nyosha maelezo. Kuna mauzauza. Michezo gani ulioiona wewe? Hii nyumba ina mauzauza, nyosha maneno.
Humu ndani kuna mauzauza, alafu sisi vigo sisi hatusifagilii kabisa. Sisi wa kufanya mambo haya, mimi wa kuoneshwa mpaka mweusi kama ule inakaa inanitolea macho tu. Asubuhi, yani mimi nimelazwa nje. Asubuhi nataka niingie ndani na lipo kitandani. Mambo gani nafanyiana sasa?
Kwa hiyo mimi niwafanyeje? Mnavunja masharti ya nyumba yangu. Mnataka mimi niwafanye nini nyinyi? Kila nyumba ina masharti yake, kila nyumba ina mazindiko yake. Nimewaambia msinywe pombe. Unakunywa pombe unakuja hapa tena unaingia na wanaume zako. Huyu anavuta bangi chumbani kwenye nyumba yangu na wenzake wanajazana humo wanavuta bangi. Chooni masharti yake nimesema aende mtu mmoja ambaye ampangisha humu ndani. Wewe unakuja na bwana tena mkiwa mmelewa mnaenda chooni, huyu na marafiki zake wakiwa wana bangi. Mnafikiria mtafanya nini? Na kama ameshaanza kuwatokea hayo bado yatawatokea makubwa zaidi ya hayo. Kwa sababu nyie hampo kama mwenzenu. Hebu muangalieni mwenzenu alivyojistiri. Huyu ndio mwanamke na sio mwanamke tu, ndio sifa ya binadamu inavyotakiwa. Hana mambo mengi. Yupo ametulia, sio mnywaji pombe, si mambo ya bangi. Hana hivyo vitu. Lakini nyinyi atawatokea makubwa zaidi ya hayo na ambayo hamjawahi kuyaona hata siku moja katika maisha yenu. Na bado endeleeni. Nisiogopi mtu yoyote.
Wewe unamtetea kisa ucha wako. Yaani hayo maneno yani unaongea sio yani kweli. Kwa sababu mtu anatoka kwenye starehe zako, unarudi nyumbani hiki kimepita huku, mara hivi kimeenda kule. Afu ukiambiwa sasa unajifanya unaongea sana, oh sijui kisa umevunja masharti, sijui kisa umevunja kitu gani. Tumechoka na kweli tunakwambia.
Ehe, huo mdomo wako. Wewe unasema umeona nini vile?
Mpaka mweusi.
Na wewe umeona nini?
Mimi nimeliona jitu si jitu la mtumba lile, maana alieleweki mwanzo mpaka mwisho, hata sielewi ni wapi.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Hivyo mlivyoviona bado ni vidogo. Mkiendelea kuvunja masharti yangu humu ndani, mtaona vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Tena vitawatokea asubuhi, mchana, asubuhi, mchana, asubuhi, mchana. Sasa hivi si inatokea usiku. Endeleeni kuvunja masharti yangu muone mpaka asubuhi, mchana, ninyi kila mtakapozunguka, na mtaona vitu vikubwa ambavyo hamjawahi kuviona katika dunia hii na wala hamtoviona tena.
Mie haki ya Mungu, hii nyumba inapoelekea muda tutakutana hadi na masombi.
Hii nyumba ya kuhama.
Mimi siwezi.
Haki ya Mungu ni ya kuhama. Haya.
Wewe anaacha unafiki wako wewe kwa unataka kuhama ungeama kitambo tu. Natuletea unafiki hadi sisi hapa. Wewe kwa ongee muda wote kama masuala ya kuhama.
Nini?
Afu demu namdai huyu. Afu yangu mpaka leo naona kimya. Halo. Oa. Vipi kuhusu hela yangu bwana? Wewe niletee hela yangu kwanza, mimi sifanyi biashara ya mapenzi hapa. Kwanza mimi sasa hivi sikopeshi tena. Maana mambo ya ajabu haya. Mimi ndo nishakwambia sikopeshi. Ndo nishakwambia sasa hivi sikopeshi. Anatia ukenge hapa mimi.
Haya mwaya, kama ukopeshi, ngoja mimi niondoke, maana tushapewa na mkazo asilimia kubwa.
Njoo bwana, wewe unaenda wapi eh? Hao ni wao, sio wewe.
Huyu ni mteja wangu ambaye yupo tu, yani anazingua kila siku yeye tu, kila siku yeye. Mimi ndo na mchana ili siku nyingine asije tena kwenye kopa hapa. Kwani nimekwambia wewe ndo sikukopesha?
Ndio umesema ukopeshe, nikasema bora tu mimi niondoke. Maana genge la kukopa ndio hili. Tutakopa wapi tena?
Sasa nisipokopesha mimi nitamkopesha nani? Eh, udugu wangu. Eh? Eti shoga yangu mimi tena. Eti eh?
Basi sawa, naomba niwekee nazi. Maana nataka nikapike. Alafu bilinganya.
Mhm. Chagua.
Niwekee na nyanya na haya machungwa. Machungwa haya hapa.
Genge lako ile mama, acha.
Basi wakati huo unaniandalia andalia, nipe hata kandizi nitafune.
Usiwaze ndo mama, bali genge lako wewe naye. Eh. Yaani hapo usipoomba unapewa.
Haya, nifungashie.
Hmm? Usiwaze nini? Hamna chengine ambacho unataka?
Na hivyo tu nilipokuambia basi.
Haya.
Umesahau wewe.
Au nikufungie?
Natosha.
Ah.
Haya, asante baba.
Sasa njoo basi naye, mbona hivyo naenda wapi? Mimi kuna jambo langu nataka nikwambie. Hmm? Unajua wewe ni mwanamke fulani hivi. Hmm? Kwanza mtoto umeumbika, sikufichi. Sikusifii, sio kama nakusifia. Yaani wewe ni pisi kali, yani pisi moja ya hatari sana. Alafu atakuwa utoke na watu kama sisi wenye maisha yetu kama hivi unavyoona eh?
Asante.
Au upendi masuala haya namna gani yani kila kitu. Usiniangalie hivyo basi, mimi nimekupenda mwenzio. Yaani nakupenda wewe mpaka mavi yananibana udugu wangu. Yaani nakupenda.
Hivyo Kombo ni mzima kweli? Au uliuguaga uchizi, walikupelekaga Mirembe na vyetu akaviacha huko huko baada ya kurudi navyo nyumbani, si ndio? Kwa hiyo unavyoniona mimi, wewe ni sampuli yangu ya kutembea nayo. Yaani katika wanaume zangu wote unaonaga wewe ndo soga zangu, eh? Wewe mwanaume mwenyewe mfupi. Kwa hivi vinyanya vyako unavyokuja kukopa hivyo vinyanya mshenzi na hivyo viazi na nazi, unahisi mimi naziki sana, si ndio? Naomba tuheshimiane, mimi sio levo zako. Na sipo hivyo unavyonifikiria. Shika adabu yako na adabu ikushike. Mwanaume gani mfupi kaki mbalamusho veti na kupenda, unampenda nani? Uwe na adabu.
Ah. Matusi yote hayo. Sasa tu nimwambia nampenda. Sasa mwana mwenyewe nimeharibu. Bwana nisingemwambia tu ningemkopesha tu. Angeondoka. Mengine yote nimetafuta mwenyewe. Ah.
Haya, umesahau nini? Ama kitu gani ambacho wewe hapa ulikiweka ndo umekifuata? Kipi?
Atu.
Atu. Atu nini? Wewe nilivyokufuata kule ukanitelekeza ukaniona mimi chizi ukakimbia. Saizi atu nimekunywa tuongee. Uongee na mwenzako nani? Kipi ulichokisahau hapa kwangu?
Nisikilize basi kwanza. Mke wangu amenikimbia.
Hey! Toba.
Akaondoka na kila kitu ndani.
Hey! Hey! Ah! Hey, hey. Ah, kia Mungu. Kwa hiyo wewe umeoa na hausemi kama ulikuwa una mke, si ndio? Kwa wewe ulinifanya mimi kama kitega uchumi ama kidude tu cha kuspendi nacho.
Hapana, kwani sikuwahi kukwambia?
Mwambia, wewe uliwahi kuniambia mimi kuhusu swala la mke wako? Tangu lini? Lini tulikaa mimi na chini tukaongea kuhusu swala la mke wako? Hivi una nini wewe? Kwani wanaume mpoje nyie? Ah!
Basi tuongee basi. Jaribu kunisikiliza na mimi.
Ah. Aya, njoo kae. Nakusikiliza.
Kama hapo awali nilipokuambia kwa mke wangu amenikimbia na amechukua kila kitu. Hajaniachia hata kijiko wala ndoo wala kopa kwenda chooni.
Kwa hiyo umeamua nini?
Nilichokiamua mimi kama mwanaume, nimeamua kurudi kwako sasa. Yaani ni mazima. Kweli?
Kwa mwanzoni ulikuwa nusu nusu. Ulikuja na kiwiliwili tena kimoja ukakiacha kule nyumbani kwako.
Hapana. Sio hivyo.
Wanaume? Hapana. Haya sawa. Karibu.
Kweli. Asante. Asante. Wewe nimekumbuka. Ndio nimetoka kijiweni.
Kijiwe nongwa kile.
Kama unajua mwenyewe. Sio unakijua kijiwe chetu kilivyo. Kuna msala huko balaa. Noma. Pata begi yangu na rafiki zangu wale watatu wale. Sasa mmoja kapigiwa simu. Bwana mkeo yupo gesti.
Fumanizi.
Bwana. Kweli yule bwana huku na huku kalamia. Pale reception kala zote.
Hajauliza hata chumba.
Amuulize nani sasa kati shida yake mke amuulize nani? Sasa kitendo cha kukaribia tu kwenye ile mlango ambao mkeo yupo ndani mimi. Si ndio katoka mchepuko wake chumba cha pili?
Ukafumania mke mchepuko.
Bwana sikiliza sasa, usimalize uondo wakati bado chakula hakijaiva. Umeona? Kweli kutoka mke sasa ile balaa sasa kusema zile hasira mpelekee mke kamwanzishia huyo. Huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku, akatoka yule mume mwenzie kwa mchepuko.
Kwa mchepuko.
Kutoka vuluma sasa unajua tena gesti kelele watu wamelala wanafanya yao. Ndo kutoka yule bibi sasa musika mkewe sasa.
Mke wake.
Ngoja nichungulie kuna nini. Basi ile kuipa hivyo katoka na shuka. Sasa kama katoka na shuka latu.
Kakimbia.
Kakimbia na shuka lake. Mazima.
Hata misi.
Oh. Hizo sasa. Sasa yule mwanangu na kumkimbiza, mume mwenzie si ndo kumdaka.
We. Wakafanya nini?
Simalizi na story.
Mpaka
Kilichoendelea, ngoja nitaongeza MB zingine ni download story.
Kilichonifanya niwaite hapa, bili ya maji imekuja, inabidi tuchangie.
Yeah. Sasa mama, kweli hayo maji tunachota. Lakini sasa yani hiyo bili inakujaje? Alafu na tunachota maji kwa wiki mara mbili. Alisema Jumapili na Juma ngapi vile?
na Jumatatu sijui Jumaa ngapi.
Ay. Sasa hiyo bili, kwanza, tuelezee hiyo bili inakujaje kujaje?
Bili hapa imekuja 100,000, na unavyosema kila siku mnatoa hela ya maji. Hapa mnatoa hela ya maji bila bili kuletwa.
Mama, bomba la chooni hujalifunga wewe. Umelifunga. Kila mtu akienda chooni anabeba kindoo chake.
Mimi najuaje mambo ya chooni? Bili ya maji imekuja na inatakiwa mchangishane mlipe.
Haya mambo ya kulipa kuchota maji pale kwa wiki unachota maji mara mbili afu unaambiwa bili imekuja kubwa. Imekuja kubwa, kuna nani anatumia maji mengi?
Bili imekuja kubwa kwa sababu ya matumizi yenu nyinyi wenyewe. Mimi humo ndani sina mtoto, sina mume, sina nani, niko peke yangu. Bili imekuja 100,000, inapaswa wote mchangie, bili ya maji ilipiwe ili tuendelee kuwa na maji. Kama hamtaki nijue. Na hapa lazima, nyumba yangu haijawahi kukatwa maji. Hapa lazima mchangie.
Yaani mimi ndo kabisa, yani hapo kwenye bili mmenikosa. Mimi ndo stoi kabisa. Yaani msinihesabu kabisa. Wewe kama unataka hela yako ya bili, nikate katika deni langu.
We! Hiyo hela yako ulionikopesha tulikubaliana kwamba utalipia kwenye bili ya maji.
Sitoi.
Alafu wewe unajidai mjeuri sana.
Kwa simuona?
Sitaki wapangaji wa jeuri, hela ya maji utatoa. Mimi waga siogopi mtu. Maadhali mko nyumbani kwangu, hela ya maji mtalipa.
Zame sitoi.
Utalipa.
Sitoi.
Tutaonyeshana wewe si mjeuri. Siwezi kukatiwa maji mimi kwa ajili ya wapangaji msiokuwa na akili. Pesa ya maji mtatoa.
Sasa mama, samahani lakini mama mwenye nyumba. Unajua hiyo bili ilivyokuja unavyotuambia sisi hatuelewi. Unaona kama kwa mfano hii simu hapo unaweza ukatumiwa hata 200, 300, 150. Ukaambiwa bwana message umetumiwa, muamala unasoma. Sasa wewe Message iko wapi? Bili.
Na wewe sasa una mdomo, umeungana wewe hapo.
Nani? Kafanyaje?
Unaleta mdomo eh?
Kuingia na bwana chooni sio shida. Shida tuone meseji ndo tulipe. Kama hivyo mimi silipi, mimi ndio kiswe mbwembwe sielewi, yani hapa bili silipi.
Utatoa hela ya maji. Yaani hela ya maji utatoa na tutapambana.
Mimi sitoi. Wewe naye endelea kuwa cha umekaa hapo unafiki tutana usiniongeleshe.
Sasa mimi namnyonyaga damu yule kwani mpaka unite chawa?
Unafiki mkubwa. Yaani wewe chawa kama anakulisha vile muone mweusi kama kwa barani pishe.
Du, basi niite na kunguni kabisa maana kunguni ndo anang'ata sana kuliko hata chawa.
Oya Atuju. Ah, kweli Mungu mkubwa. Yaani kunikutacha na wewe. Yaani kwa nakutafuta, yani nipate nafasi kama hii nipige vitu vyangu. Unajua, yani wewe Atuju ni mwanamke fulani hivi ambaye yani nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea na wewe, ila tu tukawa tunakutana juu juu, sasa kuongea na wewe nikawa nashindwa. Eh? Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nataka kukupenda sana, yani nakupenda wewe. Naweza kunifanya mimi nikafa.
Hivyo Kombo unajielewa? Ndio maana tangu mara kwanza nilikuulizaga ulishawahi kuugua uchizi, vyeti vyako vikaachwa Mirembe afu wewe ukarudi uraiani? Eh? Kwa nini hujui kukataliwa? Mimi nina mahusiano yangu. Mwanaume wangu nampenda na ananipenda. Ananijali na namjali, upo. Alafu sasa mimi sio type zangu wanaume wafupi. Kwanza wanagubu. Alafu mwanaume gani una ndevu? Nikitaka kukuomba hela nashika nini? Huna ndevu, huna kitambi, sura yenyewe ya mama yako na kushika wapi? Eh? Wapi na kugusa wewe? Pua zimefunuka kama tanuli za migodini. Eh? Maziwa yale huna na kushika wapi? Wapi? Nataka nilalie kifua, nalalia wapi? Kifua hicho cha njiwa. Eh? Mpaka asubuhi mimi wewe marehemu mimi naenda jela. Ya nini kesi? Kesi za nini? Sikutaki, sikupendi. Uwe unalielewa hilo.
Sasa sikia mimi umeona huyo bwana wako achana naye kabisa. Mimi siwezi, yani huyo hata ukiwa naye sawa, mimi naweza nikaa na nyinyi nyote wawili, ila yeye akawa anakusindikiza nini ukija geto, wewe unaingia ndani anabaki pale nje anasikilizia nini, afu tukitoka baridi, huyu mwanaume mwenzangu anaweza akanielewa, kwani sisi tukiwa wawili kuna
Mwanaume mwenyewe hicho unachokiongea sijui kama hata unakielewa. Kinywa chako kinatoa harufu chafu. Hapo hela tu ya kunyolea zile namna zetu vipi huna. Jiangalie juu mpaka chini, alafu niangalie na mimi. Upo? Hii sio tepu yako. Hii namba D bamba. Upo? Nalipa alafu najidai mtoto wa kike mjini natamba. Una nini wewe? Alafu uliona wapi gari zima likavutwa na gari bovu? Tangu lini? Msjalana mpalamia mabwana hera upo duniani unatafutwa nyoo. Najua tu hizo sio akili zako, ni akili za bangi. Kajipange upya.